Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona ZARI bata linazidi kuwa bata bata batani.
Sivyo unajua sasa hivi tunaweza kusema kuna wafanyakazi wengi wa serikali, kwa mfano Tanzania na nchi nyingi sasa hivi kidogo wanao kwenye likizo, wanaingia kwenye likizo ya Krismasi na mwaka mpya walio wengi, japokuwa niliona mheshimiwa waziri mkuu alisema kwamba hivi hakuna likizo ya mwaka mpya wala Krismasi kwa wafanyakazi.
Tunaelekea kwenye Krismasi. Okay. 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 Walio wengi. Nani anasema?
Kuna baadhi ya waziri mkuu wa Tanzania alisema hakuna likizo ya Krismasi wala mwaka mpya kwa baadhi, kwa alitaja baadhi ya kuna baadhi ya wafanyakazi inatakiwa wakashughulikie si ujenzi wa nini nini, ili mwakani unapofika mwezi wa pili wanafunzi waende shuleni wakuta majengo yameshakamilika.
Eh. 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 Eh.
Kwa hiyo kuna baadhi ya viongozi hawana likizo.
Kumbe itakuwa mwaka mpya watu walipewa baruti na nini?
Watu wanaendelea na kazi kama kawaida. Kwa hiyo lakini sasa hivi walio wengi wameshaanza kuingia kwenye likizo.
Okay. So ZARI bwana ni bosi sasa, hii likizo anaingiaje bwana? Naona bata zinazidi kila siku.
Yule si unajua naye huwa anaenda kule kwenye chuo chake nini kama, lakini kwa kama nahisi watakuwa na wenyewe wanafunga.
Okay.
Sasa kama watafunga au wafunge wenyewe.
Asijua.
Hatujui kwa utaratibu wao kwa sababu unajua, lakini huku sisi Tanzania wakifunga wa shule wa kuanzia form 1, kuanzia la kwanza mpaka form 6, basi wanachuo wanakuwa vyuoni.
Hatujui utaratibu wao. Vyuoni, yeah.
Na wanapataka tu ile likizo siku mbili tu ile ya Krismasi, wanaendelea na mchakato tena kama kawaida.
Eh.
Kwa hiyo hatujui kule iko, lakini ZARI bata gani kawaida kwake. Tushaga mzoea.
Na sasa hivi bwana katikati ya wiki kabisa. Leo juma ngapi leo?
Leo Alhamisi.
Leo Alhamisi. Lakini leo ndo nini?
Leo ni Thursday TBT.
Throwback TBT.
Leo
Wale wenzetu na sisi wa TBT bwana tutaona mengi leo.
wale wazee matukio, wale wazee matukio kwamba lini nini picha na posti ya utotoni anasema TBT.
Sasa ZARI bwana yeye kaweza kuposti video hapa ambapo ikimuonesha anakula bata, ilikuwa ni jana usiku Jana usiku akiwa yeye pamoja na marafiki zake.
Yeah.
Sema kitu ambacho mimi ZARI nampendea, akitoka sehemu umuone ameambatana ambatana na wanaume wa ni kampani yake ya wadada.
Madada.
Na wale wadada either waje na maboyfriend wao na nini, ndo utawaona wapo wote pale na nini, lakini yeye single girl.
Sasa no. Yuko peke yake. Yuko single mpaka sasa hivi, hana mshikaji ndugu yangu. Kwa sababu kama yule mheshimiwa ambaye alikuwa anaitwa
Kwani ZARI yupo kwa nani, kwani ZARI hatongozi yote? Tongozi sana.
anafuatwa na yani yule akifuatwa sasa hivi hakuna mtu ambaye akajitosa pale afu ni kijana huna mwelekeo. Kwanza hata kama ni kijana ambaye una miaka hata 35 tufanye, ukasema umfuate ZARI the Boss Lady, lazima na wewe kidogo kiuchumi uwe fresh. Unaona, kwa sababu kama ZARI mwenyewe anaelezea kawaida.
Kwa sababu matumizi ya 1 million per day.
Yule unacheki yule nani yule nani yule kwa future na King Bae. Alikuwa si ndo King Bae ndo kwake, alikuwa kwake. Unajua anachanganyaga mambo ya future husband, King Bae, si nini. Kwa anaanza kuchanganya King Bae, si ndo anachanganya mimi King Bae wa Wema, future husband wa ZARI.
Future husband si wa Wema?
Sasa alisema kwamba walipofikia hatua ya kukaa mezani, akamwambia mimi nataka hiki na hiki na hiki na hiki. Jamaa akasema da, mbona matumizi makubwa sana ZARI, nitaweza kweli? Kwa kweli mimi siwezi.
Siwezi.
Sawa nilikuwa nimekupenda lakini sasa sikujua kama una gharama, yani una matumizi mapakubwa hivi. Kwa bora tu ubaki tu kama mwana, lakini mimi nafanyaje?
Kiasi hiki.
Najikataa. Akawa amenyoosha mikono akajitoa kwenye game.
Akanyosha mikono. Nakubali.
Kwa ndo maisha yalivyo. Kwa hata ukisema wasibu mfuate uwe na ZARI lazima uwe na pesa.
Nakubali.
Hata kama ni mtu mkubwa ana makampuni yake, basi uwe usio na mkono wa bilika. Unajua unaweza kuwa na makampuni lakini hutoi pesa. Kwa hiyo maana yake yule mwanamke kumpata ni kazi.
Toa pesa upate mwanamke mzuri, la sivyo utaita mashemeji tu.
Kwa maana utaendelea kuwaita tu shem, shem nakuona bwana umependeza. Kumbe wewe unatamani angekuwa kwako. Shem unawaka siku hizi sana. Umekuwa moto.
Una pesa lakini una mkono birika.
Lakini hutoi pesa. Kwa hiyo ndio yule mwanamke ndio maana mpaka sasa hivi bado yupo single na anaweza ikachukua muda mrefu sana akawa single hivyo kwa sababu ya matumizi.
Yeah.
Sio kama watu hawampendi, wanampenda, kwa sababu ni mwanamke umri umeenda, lakini bado anaonekana anajitunza, anaonekana bado mzuri.
Binti.
Kwa hiyo unajikuta kama una pesa kwa yule mwanamke utaendelea tu kumwangalia tu hivyo.
Inakuwa ni kazi kumfuata.
Utaendelea tu kumlike Insta tu, unapiga tu una double click ting ting.
Na ndio anasema kwamba kazi kulike picha za watu wenye wadada wenye makalio.
Unakuwa ting, unatulia, unapenda mtoto yuko mzuri vile, town tap mara mbili, tan tan.
Kaka.
Ni hatari sana.
Bwana, hebu tuangalie hapo video ambayo ZARI kaweza kuiposta kila bate pamoja na marafiki zake.
So kama ambavyo umetoka kuangalia Zari the Boss Lady inaonekana kabisa kwamba maisha yake ni maisha fulani hivi ya bata sana. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba hata mwanaume ambaye aidha unamtamani kwa namna moja au nyingine unataka uwe naye, basi jiangalie kwanza, je, maisha yako yanaweza
Kabisa. Yaka afford kuwa na yule mwanamke. Naweza nikienda
pesa yako usije ukaanza kuulia. Zari amenifilisi sijui nani. Watu wanasemaga bwana nani Wema Sepetu alimpiga bwana Idris hela zote za nani kule Big Brother bwana, milioni 500 zote Wema Sepetu akapita nazo.
Za BS, za nani bongo ya nini ile Big Brother. Kama kwamba zikawa zimetembea.
Na hata kama ni uongo lakini ndo uhalisia.
Walikuwa na mtindo kwamba
Mastaa wanaanza kushobokea watu wakisha kuona na
una pesa. Shangaa Idris ametoka tu kule Big Brother, mara yuko na Wema, akaanza kutoa historia, mimi Wema alikuwa anapita, nilikuwa nampenda toka zamani, nilikuwa na akija pale nilikuwa na graphics zile nachora picha, nilikuwa nimemchora.
ukaona kijana ameisha huyo.
Nikasema kijana vipi huyu? Akasema haya bana, watu wenye penda nini bana? Tufanyeje sisi?
Kwa hakuwa na mkono wa birika.
Yeah, alikuwa anatoa, unajua ukiwa na mtoto kama yule. Yeah, ndio maana Diamond anakwambia anamkubali sana Zari kwa sababu anakuwa hana mawazo yale ya bata bata sana.
Zari.
Ashagatoka kule ya. Ndio maana nakwambia hivi, bora kwa nini usifanye kitu fulani? Alikuwa anamshauri Mondi vitu vya kufanya ili
Unaonaje tukijenga nyumba kuliko nunua gari? Kwa sababu gari itagongwa, itaharibika, litapinduka.
yeah. One day guy itafanyeje, mara shock up zimekwisha kama wimbo wako, shock up zimekauka, ununue tena, zimekushuka, vitu kama vile.
Shoka zimekushuka.
Sasa inabidi tufanye kuona kwa mwanamke unakuwa unashauri vitu. Kwa huenda Idris ile pesa ingekuja akashauriwa hata na Kawema, kwa nini tusijenge nyumba hiki? Yaani akasema huyu mwanamke ana huyu mwanamke ana akili sana.
Rafiki Idrisa ingekuwa mbali sana.
Lakini ukipata mwanamke ambaye yeye bado anafikiria bata.
Kwa kipindi cha Wema alikuwa nataka kusema alikuwa anafikiria bata.
Yaani
Kwa sababu mimi naona
huenda ilikuwa kwa sababu mtu kama amemfilisi kiaje? Kwa maana yake ile ilienda wapi? Sasa kwa sababu hatukuona labda alimnunulia ilikuwa ni muundo wa bata. Unajua madada wetu huku wa mjini huwa wana zile shofu zile, anafanya kitu aposti, anafanyeje, anataka aonekane na marafiki. Unajua wanawake wa kibongo ndio kama hivi wenyewe wanachokitaka wenyewe. Akija na marafiki zake, anataka aweke heshima kwamba shemeji yenu ana pesa. Marafiki zake tu watembezee upendo wote. Kula nyama, kula pombe, kula tungi, yani ile ndo atasema kwamba ni shemu ana roho nzuri, ana nini?
Wote.
Yani na yeye anataka ile sifa yeye kutoka kwa rafiki zake.
Umebahatisha ndugu yetu.
Bora wewe ndugu yangu, yani ana roho mkarimu nini, wanataka zile sifa. Lakini mwanamke hataki kufikiria kwamba twende kanunua hata shamba tulime migomba. Afikirii kabisa. Kwa hiyo tukienda kule Kyela kule hata Mbeya huko, tukaenda Tukuyu huko, tukaenda kununua maeneo tukapanda migomba, baada ya mwaka mmoja tukaona tunaanza kuuza ndizi, tunasafirisha mikoani, tunapata hela.
Tuna mandizi ya kutosha.
Ilo wazo anakuwa hawana. Wanataka tu bata, anataka macho matatu, iPhone, anataka nini? Yaani anataka vile vitu vikae tu naye aonekane bebi wake anamjali. Umeona? Kumbe sio vizuri. Sisi tunataka mwanamke ambaye anakuja na wazo, kwamba sasa hiyo hela umeipata.
Wazo.
Unajua maisha bana ni mafupi. Ndo kwani tusifanye hiki na hiki na hiki kitu kizuri kwa maendeleo yetu. Na hata kama mimi leo nipo na wewe hatupo tumeachana, kitakusaidia wewe.
Nakubali.
Unasema huyu mwanamke ana akili sana, ananishauri vitu kama hivi. Tunataka watu wa hivyo. Kwa hiyo Zari bana, acha ale bata kwa sababu aishagazoeleka. Tunamjua kwamba ni mwanamke yupo smart. Ukiona anakula bata lakini bado kuna vitu anavyovifikiria.
Yaani ni ka budget kadogo ambako amekatenga, kakula bata.
Yeah. Sio kwamba ni mtu wa bata, ila aishagazoeleka, ni ukiona anakula bata kwake ni kawaida.
Sio mtu wa bata.
Lakini pia ni mtu ambaye tunamjua kwamba hapa hivi huwa anawekeza kwenye vitu tofauti tofauti. Unaona mtu ananunua apartment, anajinunulia vitu fulani, ananunua ndinga yeye mwenyewe.
Nakubali. Apartment hivi ashapewa?
Alishapewa toka 1 December, si ndio alisema?
Yeah.
Alisema atapewa, atakabidhiwa funguo. Kwa hiyo mimi na mimi ashapewa, labda tu bado tu labda anasubiri tarehe 1 mwezi wa kwanza aweze kufanya tukio lolote.
Nasikia nafunguliwa kwa mbwembo bwana.
Wala Ntalio, pesa ipo, marafiki zake wa kutosha wanakuja pale, wakina Zozo, wakina nani, wakina Shawa, sio nani wale wanakuja burudani kama zote.
Watu wenye hela zao bwana. Okay.
Kwa ndo.
Bwana ndio hivyo, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nalo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.